Mashambulizi ya angani yaliyofanywa na jeshi la Israel hii leo Agosti 25 mwaka 2025 yamewaua watu wanane katika hospitali ya Nasser, hospitali kuu na ya kipekee inayofanya kazi kikamilifu kusini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo hilo. Kati ya waliouawa, wanne walikuwa waandishi wa habari waliokuwa wakiripoti hali ya kibinadamu katika eneo hilo. Mashambulizi hayo yameripotiwa kulenga ghorofa ya nne ya hospitali hiyo ambapo wagonjwa waliokuwa wakipatiwa matibabu waliathirika moja kwa moja. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya ya Gaza, juhudi za uokoaji bado zinaendelea chini ya mazingira magumu, huku wauguzi na wahudumu wa afya wakijitahidi kuwahudumia waathiriwa walioponea chupuchupu. Ripoti zinaonyesha kuwa vifaa vya matibabu vinazidi kupungua na idadi ya wahudumu imepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hofu ya usalama na mashambulizi ya mara kwa mara. Mashuhuda waliokuwepo wakati wa shambulizi hilo wameeleza hali ya taharuki ilivyokuwa. Mkazi wa Gaza, Shadi Al-Arabi, alinukuliwa akisema, "Hapana, hatutaondoka kivyovyote vile, tutakufa tu, ama leo au kesho tunakufa, tutakufa kwenye ardhi yetu, hatuondoki kama mti kwenye nchi hii." Kauli hiyo inaakisi msimamo wa wakazi wengi wa Gaza wanaokataa kuhama licha ya tishio la mashambulizi yanayoendelea. Hospitali ya Nasser imekuwa nguzo muhimu kwa huduma za afya tangu vita vilipoanza miezi 22 iliyopita. Kwa sasa ndiyo hospitali pekee kubwa inayojaribu kuhudumia maelfu ya wagonjwa na majeruhi licha ya shinikizo kubwa la ukosefu wa vifaa tiba, umeme, maji pamoja na uhaba wa madaktari na wauguzi. Mashambulizi haya yanajiri wakati ambapo Israel imeongeza operesheni zake za kijeshi ikilenga maeneo mbalimbali ya Gaza, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya muda mrefu ya kijeshi iliyoanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Viongozi wa Israel wamesisitiza kwamba mashambulizi hayo yataendelea hadi watakapodhibiti kikamilifu maeneo wanaodai kuwa ni ngome za wanamgambo wa Hamas, hususan mji wa Gaza. Hadi sasa mashambulizi haya yameibua wasiwasi mkubwa kutoka katika mashirika ya kimataifa ya misaada za kibinadamu pamoja na mataifa mbalimbali, wakieleza hofu yao juu ya uvunjaji wa sheria za kimataifa kuhusu maeneo ya kiraia kama hospitali. Hata hivyo, licha ya ukosoaji huo, hali bado ni tete, huku raia wa kawaida wakiendelea kubeba mzigo mkubwa wa madhara ya kivita. Wakati dunia ikitazama kwa hofu, watu wa Gaza wanaendelea kuishi katika hali ya mashaka na huzuni kubwa, huku matumaini ya amani yakizidi kufifia. Mashirika ya kibinadamu yanaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kuruhusu misaada ya dharura kuingia katika eneo hilo ili kuokoa maisha yaliyosalia.